Tazama ramani utaona nchi nzuri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi nzuri kuliko zote duniani ni Tanzania. Na sio kwamba ni Tanzania tu ambayo imejaliwa. Tanzania hiyo ni Tanzania ambayo inatoa mwanamke bora sana duniani anaitwa Samia Suluhu Hassan.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Lakini sio hivyo tu.
Taarifa.
Nani aliye Mheshimiwa Jumbe, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Hamis Taletale.
Mheshimiwa Spika, alipoimba nilikuwa nataka kuingia chini ya meza, kwa nimuombe asirudie tena kuimba nyimbo nzuri akiwa anatutisha. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa hiyo kwa sababu yeye ni talented, sina haja ya kumbishia. Mheshimiwa Spika, nitaka tu kusisitiza kwamba Tanzania hii ni nchi ambayo imebarikiwa sana. Inatoa mwanamke bora kabisa ambaye anaitwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa nchi hii. Lakini ni nchi hii duniani ambayo inatoa spika bora kabisa, a superwoman, anaitwa Tulia Ackson. Lakini Mheshimiwa Spika, ni nchi hii inatoa mawaziri bora kabisa.
Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninataka tu niseme katika hali ya nchi kama hii ni lazima tufike wakati tujue kwamba sisi tunaangaliwa na dunia nzima. Na tunapoangaliwa na dunia nzima ni lazima tuwe tunakubaliana kwamba tumekuja hapa bungeni kwa ajili ya hoja na sio kutakiana ajali. Mheshimiwa Spika, nataka niseme hili kwa masikitiko makubwa. Jana mchangiaji Mheshimiwa Festo Sanga amechangia vizuri sana swala la kuwatetea wananchi juu ya mambo ambayo yanaendelea Mbarali. Lakini matokeo yake imeonekana yeye hayupo kwa ajili ya kutetea wananchi bali ana maslahi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kuwatetea wananchi, hatujaja kwa ajili ya kufurahisha watu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ameongea hapa Mheshimiwa Saashisha swala la kutotumia wataalamu vizuri. Tunatafutia na ajira. Nina mfano mmoja mzuri naomba niuweke hapa. Pale bandari ya Tanga tulipokuwa tunasomewa taarifa hapa, kulionekana kulikuwa na baadhi ya vitu ambavyo havikuwa sawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, aliyeibua mambo hayo, nataka nikwambie, yupo mfanyakazi aliibua mambo hayo, mpaka sasa hivi hayupo kazini, alifukuzwa na hakuna mtu anayetaka kumjadili wala kuona kwamba anafaa kuendeleza bandari, na ni mtaalamu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeamua kumtaja jina kwa sababu namfahamu, na yeye ndiye aliyeibua uozo. Walipoona anaibua uozo huo, wamemfukuza kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba wanaohusika wawatafuta hao watu, watatusaidia kwa mengi. Mheshimiwa Spika, leo tunaongelea mambo ya kuanzisha bandari ya Bagamoyo. Hivi bandari tulizonazo tumezitumia kwa uhakika?
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali yetu inathamini sana misingi ya utawala bora na kwa kuwa serikali yetu imejipambanua kuhakikisha kwamba inapambana na rushwa na inasimamia haki kwa watumishi wote wa umma ambao wamekuwa ni chanzo cha utendaji kazi bora, matumizi bora ya fedha na swala zima la maadili katika utendaji wa kila siku wa watumishi. Kwa hiyo kwa kuwa serikali imejipambanua hivyo, ninaomba tu nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge, tuko tayari kumfahamu mtumishi huyo na kufuatilia kama iko misingi ya utawala bora imevunjwa kwa uadilifu na utendaji kazi uliotukuka kwa mtumishi huyo, serikali itachukua hatua zinazostahili.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, unapokea taarifa hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa hiyo. Bandari ya Bagamoyo tunaisema sana hapa mwenyekiti. Je, hivi bandari ya Tanga Tayari tumeshamaliza kazi kwenye kazi zote zilizotakiwa pale ili iweze kupokea mzigo. Je, bandari ya Mtwara, ni kweli bandari ya Dar es Salaam inafika wakati inaelemewa. Je, bandari ya Mtwara ambayo ina kina ambacho ni natural, ambayo iko vizuri, je, tumeitumia vya ipasavyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba bandari ya Bagamoyo tusiiseme kama bandari, tukisema industrial park itakuwa ni nzuri zaidi.
Taarifa.
Lakini tukisema juu ya bandari, ninaomba bandari tulizonazo tuweze kuzitumia ipasavyo ili.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Jumbe, inaonekana watu wameupenda sana uchangiaji wako. Kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Sudi.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba tukumpa taarifa mchangiaji kwamba wakati tukiongelea kuhusu networking ya bandari, basi pia tuiweke pia bandari ya Zanzibar umuhimu wake, kwa sababu nayo pia ni sehemu ya nchi ya Tanzania na huduma itakavyotoa itatoa ni kwa ajili ya nchi nzima. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Sawa, mchangiaji anaweza akaweka huo mchango, lakini tusije tukachanganya mambo, tukaanza mambo ya muungano hapa alafu tukawa tumezalisha jambo lingine zito. Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la bandari ninaomba likae hivyo, lakini naomba nijielekeze pia kwenye barabara na mchango ambao tunachukua kwenye mafuta wa road toll. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakoelekea sasa hivi ni kwamba tunaenda kwenye magari yanayotumia gesi, tunaenda hapa, yupo Dangote anatumia gesi, na tunakoelekea itatokea wakati huo mfuko ambao tunatoa kwenye mafuta tutashindwa kuufikisha na utashindwa kutusaidia. Mimi ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wataalamu watusaidie. Nchi zote sasa hivi zimeacha kuchaji kwenye mafuta. Tutumie teknolojia, tuende tuangalie ni namna gani ambavyo tunaweza tukapata hiyo kodi kwenye magari badala ya kwenye mafuta. Kwa mfano, kuna road toll. Tunao uwezo wa kutumia teknolojia. Wajerumani wameadvance sana, wana kitu kinaitwa maut. Gari linahesabika kwa jinsi linavyotembea barabarani ndivyo linavyolipa. Leo hii mkulima ambaye analima kwa trekta anatembea shambani, diesel anayonunua analipa road toll. Mchenjuaji ambaye yuko kule polini anatumia diesel kuendesha mtambo wake analipa road toll kwa kununua mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio haki. Hebu twende tutafute njia sahihi ambayo itahakikisha kila mmoja analipa kwa haki. Gari lililotembeza hayo mafuta, gari lililobeba mafuta limelipa road toll, alafu mtu ambaye anaenda kutumia shambani analipa road toll. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kuendeleza kilimo inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo mimi ningeomba hebu tukae na wataalamu wanaotakiwa ambao wanaweza wakafanya haya mambo vizuri, watuhakikishie na watuongoze. Sasa hivi zipo pale hizi teksi pale mjini zote zimehamia kwenye gesi, hazilipi, hakuna anayelipa tena mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho ninaomba hebu tunapozungumza mipango hii twende kwenye irrigation. Tuna irrigation ambazo ni muhimu sana. Kuna irrigation ambayo iko sehemu ya pale Malawi na Tanzania ambayo ipo inasisitizwa, lakini leo sioni mpango ukiongelea hiyo ambayo ni Songwe River Basin. Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono hoja.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Asante.